Na hizi natoa hizi kia tuanze naye maana nataka
Ah. Bana, wanasema kwenye msafara wa mamba makenge hawakosekani. Sio kenge, sio wewe sasa, mimi nimesema tu msemo wa Waswahili sio kasema ananiambia mimi kenge bure.
Kenge.
Uko sawa sawa?
Niko safi kabisa.
Umefika mapema ndugu yangu, na leo sio mechi yako lakini umewahi kufika.
Lazima niwahi kwa sababu huyo ni mtani wangu. Na leo lazima apigwe na Pamba.
Pale kabla ya mike ulikuwa umechangamka kweli, sasa hivi unaogopa.
Naogopa nini? Ni nani nayemuogopa?
Uiogopi Yanga hii?
Yanga au wabovu au.
Harmonize aliimba Yanga hii unaifungaje?
Au ni wabovu. Yaani sasa hivi hao wakija kwa mnyama lazima wababuliwe. Tena watapigwa nyingi hawataamini.
Kwa hiyo leo furaha yako ni kuona Yanga inapoteana mbele ya Pamba.
Lazima apigwe na Pamba hapa.
Kama ambavyo wewe ulishindwa kuondoka na alama tatu hapa.
Alama tatu wapi wakati sisi wenyewe mnyama mwenyewe alizulumiwa magoli.
Oh?
Penalty ngapi alizozulumiwa pale? Na nani? Alizulumiwa goli moja na Yanga yeye.
Kumbe mimi sikumbuki.
Nakumbuka Yanga na mnyama walivyomaliza lile game alizulumiwa goli moja. Na lilikuwa goli halali.
Inakuuma.
Sio inaniuma. Mimi najua hao ni wateja wetu, lazima tutakuja tuwanyonyoe tu.
Kwenye dabi sasa hapo.
Dabi hiyo tena.
Tarehe ngapi?
Tarehe sikumbuki.
Tarehe 3 mwezi wa 5.
Sawa sawa.
Kwa hiyo leo yani hapo ukiangalia hivi mtani ya mnamna anapotea na ngapi hapo?
Hapa leo mtani lazima Pamba wakinyoka vizuri watapigwa mbili.
Eh?
Mbili lazima wazioge.
Bana, mwananchi njoo. Njoo msikie mtani hapa. Unamsikia bwe rudia umesema?
Leo lazima Yanga anyonyolewe mbili na Pamba Jiji hapa.
Na, ni uongo tu,
Kwamba mwezi kunyonyolewa.
sio ukweli.
Lazima anyonyolewe leo.
Yaani hapo unaongeaje kinyonge hivi? Yaani mtani anakutambia wewe unaongea kinyonge
Mnyonge tayari.
Hamna, sio ukweli.
bwana.
Unajua
Yaani kama umekubali kwamba ndio sisi tunapoteza.
kupoteza hatuwezi kupoteza, tunaangalia na alama mwenzetu alivyotoa sare na Azamu, na sisi lazima leo tushinde
Ah.
ili tukae vizuri pale mbele.
Nani ambaye unamwaminia kwamba leo anaenda kuitoa Yanga kimasomaso?
Pacome Zouzoua.
Eh? Ana Pacome bwana, unamsikia? Kiboko yenu.
Hamna kila kitu pale. Yule alishakuwa galasha siku hizi.
Pacome?
Pacome ashakuwa galasha yule.
Pacome kawagasa siku hizi?
Galasha lile.
Na kuna kijana yuko pale Allan Okello, yaani yule ni kiungo hatari sana.
Umeisha.
Ni uongo.
Okelo.
Okello mwenyewe sasa hivi ameshapoteana yule. Hana lolote.
Sasa kama ikitokea Yanga haijapoteza hizo mbili ambazo unazisema utafanyaje? Mimi nataka kujua hapa kabla sijaondoka.
Hapa Yanga kabla hajapoteza.
Kama hasipopoteza leo. Utafanyaje? Maana tunasema anapoteza mbili.
Lazima leo lazima Pamba Jiji imechangamka. Leo lazima apigwe mbili huyu.
Sasa ikiwa tofauti ya hivi,
Ameshapoteana Yanga, hana lolote.
Tunashinda goli 2-0.
hebu nipe majina ya watakaofunga.
Ana goli la kwanza atafunga Pacome Zouzoua, goli la pili atafunga Allan Okello, goli la penalty.
Ndio. Na wewe kwa upande wa Pamba?
Pamba Jiji anayekuja kufunga hapa.
Au hata huwajui?
Anawafahamu ila majina nimesahau kidogo.
Sio Gueye kweli? Gueye.
Gueye wapi? Gueye yuko Yanga huko.
Gueye yuko Yanga? Ah, anavaa jezi namba ngapi Yanga Gueye?
Gueye? Basi.
Gueye si yuko Yanga, anavaa jezi namba ngapi?
Sikumbuki.
Ah, basi atakuwa labda naniliu Loemba.
Lwemba. Lwemba.
Loemba mchezaji wa timu gani kwanza?
Lwemba.
Eh?
Lwemba, Lwemba, Lwemba.
Hajui hata wachezaji wake. Wemba ni mchezaji wa Simba.
Pamba.
Loemba mchezaji wa Pamba bana, acha kumpoteza mwenzako.
Hapana.
Acha kumpoteza mwenzako, Loemba mchezaji wa Pamba bana.
Lwemba, Lwemba. Nishamsahau.
Umemsahau? Eh?
Nishamsahau.
Naniliu Kasali?
Kasali.
Nyanda la boli hilo.
Kasali golikipa alikuwa wa mnyama yule.
Alikuwa? Sio, kumbe sawa sawa sasa hivi alishaondokaga. Ah, basi pazito. Labda hapa nimtaje nani?
Nani mtaje mwingine?
Nimtaje hapa Oura.
Ula ni mchezaji wetu mzuri sana.
Bado yuko Simba eh?
Yuko unyamani hapo.
Ah, ila gwe nani ndo hawapo.
Gueye. Gueye wote wapo wale.
Basi nani? Alassane Kante.
Yupo.
Kante yuko Simba?
Yuko Simba.
Namba ngapi anacheza yule?
Alassane Kante anacheza namba 7.
Ndio. Na vipi kuhusiana na Beki pale kati pale Rushine Derek.
Yule ni beki kati Rushine Dereki.
Kwanza mchezaji wa timu gani?
Eh?
Rushine.
Wa Simba.
Ah, huyo yuko Simba.
Pale kati kuna huyo nani Deren, kuna huyu nani jina mbona linatoka tena?
Majina wachezaji yanapotea.
Sio Tule, achana na Tule. Nasemea huyu ambaye ni mkongwe huyu nani huyu? Nani? Ah, wewe naye bana. Wewe Nonga huko yuko Simba, wewe ndio umepotea kweli. Huyu nani?
Tunaofananisha labda wachezaji.
Mpanzu.
Mpanzu anacheza winga bana.
Ah, okay.
Nani huyu?
Wa timu gani kwani?
Wa Msimbazi hapo hapo. Namsema anacheza kati.
Hamza.
Sio Hamza.
Nani huyo? Namba ngapi? Namba ngapi huyo? Kati wapi kwanza?
Sasa anacheza kati namba 6.
Kati ya
Namba 6.
Ni Mkongo.
Nani? Eh?
Ni Mkongo.
Nani? Yusuf Kagoma.
Kama si Mtanzania.
Yule sio wewe sio Mtanzania wewe.
Haya bwana.
Asante sana. Unasema unaitwa nani?
Mimi naitwa Elias.
Umefurahi mwenyewe.
Sana kusikia eti kwamba eti Yusuf Kagoma sio Mtanzania wakati juzi alicheza timu ya taifa.
Hebu nimwambie neno moja mtani wako.
Hebu ongea la mwisho hapo na mimi nimalizie.
Au serious kwa kutaja wachezaji wake majina. Anaonekana ana pressure. Ana pressure.
Na pressure wapi? Mimi najiamini bana, achana na huyu. Mimi najiamini. Haya poa.